Mtu mmoja aliyefahamika kwa majina ya Joseph Samwel amekamatwa kwenye hospitali ya rufaa Bugando kwa tuhuma za kujifanya daktari akiwa rubuni na kuwatapeli wagonjwa waliolazwa kwenye hospitali hiyo. Mtuhumiwa huyo mkazi wa Magu mkoani humo ametiwa nguvuni na walinzi wa Suma JKT baada ya kufuatiliwa kwa zaidi ya mwezi mmoja kufuatia uongozi wa hospitali kupokea malalamiko ya wizi na utapeli wa mara kwa mara. Innocent Alois na taarifa kamili.
Vitendo vya utapeli na uzandiki katika maeneo ya mkusanyiko wa watu hususan katika hospitali kubwa kama hii ya Bugando huwa vikosekani, ambapo siku moja iliyopita mtuhumiwa mmoja amekamatwa katika hospitali hii akijifanya yeye ni daktari, akiwarubuni na kuwatapeli wagonjwa wanaofika hapa kwa ajili ya kupata matibabu na huduma mbalimbali.
Wananchi wamekuwa wakilalamika kutapeliwa pesa zao na watu wanaojitambulisha kwao kama watumishi wetu. Uongozi ulifanya jitihada za kufuatilia malalamiko haya kwa muda, ambapo mitego kadhaa iliwekwa ambayo ilifanikisha kukamatwa kwa kijana ambaye aitwaye Joseph Samwel mwenye miaka 26 ambaye alikuwa akijitambulisha kama daktari, wakati mwingine mwanafunzi wa udaktari na wakati mwingine muuguzi. Baada ya mahojiano na kijana huyu, amekiri kuhusika na matukio mengi ya kujipatia fedha kwa udanganyifu kutoka kwa wagonjwa kwa ahadi ya kuwapa huduma.
Kwa sababu swala hili limekuwa likitesa sana hospitali, tumefuatilia almost kipindi cha mwezi mzima, kila wakisema wamemuona sehemu fulani, tukimtafuta kumkamata anapotea. Lakini kwa mitego ambayo tuliiweka jana, ambayo kama alivyokwisha kueleza, ndo tulifanikiwa kumkamata jana jioni mida ya saa 1 usiku.
Kufuatia tukio hili, uongozi wa hospitali hii ya Bugando umetoa maelekezo kwa wagonjwa na watu mbalimbali wanaofika hapa kwa ajili ya kupata matibabu, namna sahihi ya kufanya malipo kwa huduma mbalimbali.
Inatuonyesha sisi wananchi wa kawaida kwamba mle ndani kuna watu wanaowafuga hao nanili madaktari feki. Haiwezekani mtu tu from nowhere anatoka huko anakuja anafanya kazi Bugando, anafanya eti daktari. Lazima humo ndani kutakuwa kuna watu ambao wanakula nao dili. Sasa uongozi ulitizame hili.
Kama kuna hitaji la kupata ufafanuzi na maelekezo, inashauriwa kufika katika dawati la maulizo lililopo mbele ya hospitali au kuonana na watumishi waliovaa sare za niulize nikusaidie. Na pia inasisitizwa kuwa malipo yote ya huduma za matibabu hapa Bugando hupokelewa kupitia kadi za malipo za kielektroniki ambazo ni kadi za kibenki, na hivyo hakuna malipo ya fedha taslimu.
Ni kwa takribani mwezi mmoja mtuhumiwa huyu amefuatiliwa, hatimaye ametiwa nguvuni. Kinachosubiriwa hivi sasa ni kwa vyombo vya dola kuhakikisha kwamba sheria inafuata mkondo wake. Kutoka hapa katika hospitali hii ya Bugando mkoani Mwanza, mimi naitwa Innocent Alois wa Azam News.